Na wanapotosha maana halisi. Mpira tunazungumzia mpira. Mpira una kanuni zake 17. Hakuna asiyezijua. Ukishaingia ndani ya kanuni 17 za mpira, maana yake uko ndani ya mpira. Ndani ya kanuni zile na mwendo ule, usiende mahakamani kwa sababu ligi inaweza ikachezwa hata miaka 20. Peleka kesi yako ya mpira ya matokeo. Hukukubali kufungwa. Ni civil case. Hakimu kila siku anaipiga tarehe, miaka 20 ligi itaisha. Ni kipengele ambacho wamekiona intelligently watu wa FIFA wakasema hivyo. TFF yetu wakiongozwa na ushawishi wao na matakwa yao, kila kitu kinachohusu klabu hakina mahakama. Si kweli? Lakini wenyewe wanakwenda wakati mwingine. Wenyewe wanakwenda wakati mwingine. Wanakwenda kutaka sheria ya nini? Si kweli. Sasa kwanza wasipotoshe watu, la pili wasitupotoshe sisi. Katika hili sisi tulipata bahati mbaya, naweza kusema hivyo. Baada ya pale, lakini sisi huko nyuma tuliingia katika suala na mali sio mpira. Bahati nzuri tumekuwa na vijana wetu wa Friend of Simba. Hii ndiyo kansa ya Simba. Afadhali ungekuwa ukimwi, huyu mtu angekufa kwa muda mfupi, lakini hii ndiyo kansa ya Simba. Na kansa hii imetengenezwa na kuandaliwa na Mheshimiwa Kassim Dewji. Na ameitengeneza vizuri hivi sasa kila mahali Kassim humuoni, lakini yeye anawasukuma watu, anawapeleka watu ili waweze kuharibu. Hivi inaingia akilini Magoli ya mtukane mzee huyu? Hivi ana adabu kweli? Hebu nyinyi tizameni kwanza. Huyo mzee huyu 66 ndio mchezaji bora wa East Africa baada ya baba yake Samatta. 65 inaanzishwa Gossage, mchezaji bora mzee Samatta East Africa. Anayefuata ni Kilomoni. Magoli yuko wapi?
Hajazaliwa.
Sisi tunamuheshimu au kwa sababu sisi tuna dhiki dhiki? Eh? Jamani tuwe makini na naomba muwe makini. Hivi anamtukana huyu mzee kila wakati, anafanya nini, anafanya nini? Lakini yeye anasukumwa wakati Mohamed kasimama pale mbele, watu wakishaona sura ya Mohamed, hata nyinyi hapa, lazima apewe hati, lazima. Anafanyaje hii hati? Hii ni dhulma. Hakuna kitu kingine. Hii mwaka 74 sisi ilitugharimu. Mgogoro kama huu ulianzishwa na mtu mmoja akiwa mwenyekiti wetu Bwana Joakim Kimwaga. Tulipelekea klabu yetu kugawanyika, wengine wakaunda Red Star na sisi tukabaki Simba Sports Club. Lakini kwa nini tulibaki Simba Sports Club? Tulibaki kwa maelezo, maelekezo na kutii wazee na waasisi wa klabu. Wale wachache walivyoondoka, sisi tulibaki. Haikuchukua muda lakini mgogoro huu ulichangiwa sana na mtu mwingine anaitwa Akbar Fakhruddin mwenye asili ya Kihindi, na nia yake ilikuwa apewe hati, akashindwa, akageuza tena timu ya Simba inakwenda Poland, akaomba tena apewe hati kupitia kwa Cuthbert Pemba ili ionekane kwamba Simba ina shida ya nauli na vitu vingine. Kumbe si kweli, wale wadhamini wameleta kila kitu kupitia kule, wazee walimkatalia na waasisi walimkatalia. Tukapata usalama wa klabu yetu. Na bahati mbaya hii 74 mgogoro ulituchukua, tukapoteza ubingwa mara mbili wakati tulikuwa na timu nzuri. 75, 74 tulikosa ubingwa na 75 yenyewe tukakosa ubingwa. Baada ya kukaa vizuri, Mungu alitusaidia kuanzia 76 mpaka mwaka 80 tulikuwa tumechukua ubingwa wa nchi hii.
Baada ya pale wadhamini, baada ya pale mambo yetu yalikaa vizuri. Bahati mbaya au nzuri, mwaka 80, mwaka 90, samahani, tulifanya uchaguzi. Tulikuwa na ugomvi na kaka yetu Ngonya, mbishi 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 mbishi, tukafanya uchaguzi, akaingia bwana Juma Salum. Alivyoingia Juma Salum, aliingia na mtu mmoja anaitwa Fakhruddin Amijee, pia ana asili ya Kihindi. Bwana huyu kukaa si muda mrefu na nini, mimi taka lipia hati ya ardhi, taka lipia hati ya ardhi, peni hii mimi lipia. Akapewa hati moja ya kiwanja namba 5, akakibadilisha kiwanja kikawa chake. Baada ya muda ndugu yake anajenga, tunauliza hii kiwanja nimenunua. Kesi ipo mahakamani Haikuisha.
Mpaka leo.
Na sisi udhaifu wetu mnaufahamu, umenielewa hapo, mazingira mnayajua, wenye kujua asili na uasili wako mbali na klabu. Tumenyang'anywa kwa mtindo huo, mimi nadai, nasema hivyo. Tuambia tumpe ile klabu pale na uwanja ule, yeye aje kutujengea hapo driving cinema, hata panunua pale atatujengea klabu yetu pale. Hawa walikataa kina Kilomoni. Baada ya kukataa, hakuchukua muda yule bwana akatupa taarifa tu, mimi bwana, familia yangu imenikataza kushughulika na mambo ya mpira, angalieni hapo panavyotakiwa. Sijui umenielewa, sijui na mbinu zinazotumika. Hatukuchukua muda, mwaka 2002 chini ya bwana Kasim Dewji ambaye alikwisha jipenyeza penyeza na akawahi kuwa kiongozi na nini, akamleta ndugu yake Mohamed Dewji, kumleta pale kwa udhamini wa milioni 105 kwa miaka mitatu, kwa maana milioni 35 katika kila mwaka. Akasema bwana, mimi nitakujengeni kiwanja Njueni Kibaha. Njueni ni hoteli, afadhali angetuambia maili moja. Njueni ni hoteli, lakini si kwa ujinga wetu tulikubali. Siku mbili anasema jamani, naomba hili jengo mnipe mimi. Sisi tukamwambia ili tutajengea kule na nini, tukamwambia hapana, taratibu na mila zetu hazituruhusu. Hii ndio asili yetu, kama Mzaramu kucheza ngoma, na hii ndio asili. Asili ikiondoka fasili itapotea. Umenielewa hapo eh? Baada ya mwaka mmoja Mohamed akarudi kinyume, akatuambia jamani, sasa nimepata wazo zuri tena la maendeleo makubwa zaidi kuliko lile. Nitafanya utaratibu ni mpate kile kiwanja cha sigara, pana uwanja wa mpira na yale majengo mtayatumia kama ofisi, na pale ni karibu na uwanja mkubwa wa mpira wa ligi. Hapa mniachie mimi. Hawa wazee wakatuita vijana wao, tukamwambia bwana, Kariakoo ndio mjini. Wakati huo kama ingalikuwa mliona hapafai mngenunua Gongo la Mboto, halafu sisi mkatupeleka kule. Saizi tushazoea hiyo, kila kitu Kariakoo. Tukamkatalia. Haikuchukua miezi 6, mheshimiwa yule katuma wafanyakazi kwenda kutoa mabango yote yaliyokuwepo Simba ya biashara. Akiulizwa akasema mimi napata hasara, sipati faida yoyote, kwa hiyo sio ni sababu ya kuendelea. Hivi kweli leo atapata faida? Leo keshachukua klabu ya Simba, wakati ule milioni 105, leo anametangaza bilioni 20 isiyokuwa na muda, isiyokuwa na maandishi, isiyokuwa na kielelezo. Basi hata mjinga kama mimi siwezi kukubali. Bilioni 20 iko kwenye magazeti na maandishi kwa takwimu nzuri kabisa. Utaratibu wake ni upi? Ndio anachogombea huyu mzee. Matusi yote yantukana kwa hapo. Kula wanakula mpaka puani, lakini wanaona kidogo. Inabidi na jengo walichukue liwe mali yao. Wewe unafikiri matusi yale Magoli na wenziwe yanatoka wapi? Hebu jiulizeni kwanza. Wakurugenzi wote wa Mohamed Enterprise wa kampuni yake ni wale wale Friends of Simba, na ni wale wale waliokuwa wanaongoza klabu, na ni wale wale waliofoji katiba. Nani hajui?
Nyie jamani, kuna mtu hajui katika nyinyi?
Najua.
Eh?
Najua.
Ndio wale wale. Leo ni vipi?
Leo mambo.
Eh? Wamebadilikaje? Salum Try Again ndio mkurugenzi wa Bwana Mo. Hans Poppe ndio mkurugenzi wa Bwana Mo. Ng'ambi Mlamu mkurugenzi wa Bwana Mo. Mheshimiwa Kapuya ndio mdhamini wa Bwana Mo na ndio Friends of Simba. Eh? Kina Chiduo wote wamegeuka sasa, wamekwenda kumbeka Bwana Mo anasimama juu ya meza, wao wako huku, akisimama wale vijana wa miaka mmoja na miezi 6 wale walioingia klabu wanapiga kelele, mshenzi we Kilomoni, mbwa we kufa. We utaruka bwana. Eti mimi nafikiri mwenzetu Bwana Magori anaweza kuruka huyo.